Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Anasema Sheikh Sha'rawi rahimahullah, Mwenyezi Mungu amrehemu inshallah, anasema la yadhauka Allahu fi mawaqif la tastati'u at-taghallub alaiha. Allahu ya'lamu annaka tamliku al-qudrata ala tajawuziha wa tahammuliha. Itma'in lianna Allah la yukallifu nafsan illa wus'aha. Kadhalika la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Nasema tena Sheikh Sha'rawi anasema la yadhauka Allahu fi mawaqif la tastati'u at-taghallub alaiha. Allahu ya'lamu annaka tamliku al-qudrata ala tajawuziha wa tahammuliha. Itma'in lianna Allaha la yukallifu nafsan illa wus'aha. Na maana maneno haya, Mwenyezi Mungu hawezi kukupa tabu akakuweka katika mawaqif, katika situations, katika mahala ambao wewe la tastatiu taghallub alaiha, ikawa huwezi kujimudu na kuweza kutoka katika mazaq au tabu au shida au jambo lolote, hawezi. Lazima anakuweka katika pahala anajua una moyo na imani ya kutosha wa kuweza kuvumilia na kulishinda jambo alilokuweka, kwa sababu Allahu ya'lam annaka tamliku alqudrata ala tajawuziha, kwamba Allahu anajua kwamba wewe unamiliki uwezo wa kuweza kukiuka shida hii, watahamuliha, una uwezo wa kubeba jukumu na tabu ile katika moyo wako na katika mwili wako, unaweza kutahammal, unaweza kanini ukajimudu na kuresist mpaka mwisho lishe. Kwa hivyo Sheikh Sha'rawi anakuambia itmain, poa, na uwe na matumaini mazuri juu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu, lianna Allah la yukallifu nafsan illa wus'aha, kisha andika kauli hii, kisha sema, kisha pitisha amri yake kwamba Mwenyezi Mungu haikalifishi nafsi ila kwa kadiri ya uwezo wake wa kuweza kubeba mambo yanayokalifishwa hii nafsi. Nafsi ina uwezo mkubwa, na Mwenyezi Mungu mwenye kujua kudra, uwezo wake wa kubeba shida, tabu. Hata Mwenyezi Mungu amemwambia mtume wake, wawadhana anka wizrak, tumekupunguzia mazito yalikuwa anataka kukuvunja mgongo wako, alladhi anqadha dhahrak. Anajua kwamba sasa anahitajia msaada wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo panapohitajika uwezo wa Mwenyezi Mungu katika kuepukana na shida uliokuwa nayo, Mwenyezi Mungu anatia nguvu zake. Endelea kwa imani yako na subra yako na uwezo wako mpaka Mwenyezi Mungu anapoleta faraja yake. Hakadha kama qala Sha'rawi, wallahu a'lam.